HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Finali ambayo moja kwa moja tunaenda kushuhudia mikwaju ya penalty. Na moja kwa moja ushindi mdogo mdogo anamwangalia Jospin Yonkuru, mmoja kati ya magolikipa wazuri kweli kweli. Ushindi mdogo mdogo, ushindi anamhamisha. Oh, wrong way, anageuzwa kama chapati kwenye kikaangio tu. Jospin Yonkuru 2-2 inasoma sasa. Ameenda kulia imekuwa wrong way, amegeuzwa kushoto imekuwa wrong way. Sasa anaenda Jama Star, fundi wa kabumbu, ikiwa ni penalti ya tatu upande wa timu ya Jashe Bilombe na ni penalti ya tano kwenye jumla ya upigaji penalti.
Na anamwambia rudi sasa. Valentine anamwambia rudi kule. Alimasi Digea alikuwa tayari amebahatika, lakini Jamasta fundi wa kabumbu anamwangalia vizuri Alimasi Digea, fundi wa kabumbu sana huyu. Anabembeleza tu kama hataki. Subiri tuone. Jamasta, Jean anashindwa penalty. Alimasi Digea, what a save! Anacheza penalty nzuri zaidi Alimasi Digea, na anatulia tu. Mchezaji sasa watatu upande wa timu ya R1 Sport na mchezaji wa sita kwenye jumla ya upigaji penalty. Subiri tuone. Asensio baba mzazi, baba ndiye anayerudi nyuma, yeye ndiye anayerudi nyuma na anatafuta nafasi ya akiingiza mkwaju wa penalty, yeye ndio wanaongoza R1. Penalty ya muhimu sana ni penalty ya tatu. Lawi Mwemera Asensio, moja kati ya marefari bora kuwahi kutokea ndani ya ardhi ya Nyarugusu ni refari Valente. Anatari huku na refari anamwambia kuna nini huku, kule usalama upo. Ni mikwaju ya penalty, haiwezi kuisha mpaka inaisha brother, haiwezi kuisha mpaka inaisha hii. Anapewa matibabu Sadika Kembe Saleh, nahodha wa timu ya R1 Sports, Inonga huyu. Wanajaribu kumwangalia, misuli itakuwa imeganda na Asensio amepoa tu upande wa pili kule akiwa anasubiri afya iwe nzuri zaidi. Refari anarudi alikomwacha Lawi Muyemera Asensio, asimwache na upweke Asensio. Anamwambia ndivyo ilivyo tafsiri ya soka bwana mdogo. Na subiri tuone, Lawi Muyemera anaambiwa piga penalty sasa. Niyonkuru Joseph anamwangalia Asensio. Asensio! Wow! What a penalty from Lawi Muyemera. 3-2 kwa faida ya timu ya R1 Sport. Wana penalty mbili tu mkononi R1 kwa ajili ya kufuzu hatua ya nusu finali. Anaenda sasa Mlongecha Vinicius akiwa ni mchezaji wa nne na mchezaji wa saba kwenye jumla ya upigaji penalty. Wanne upande wa timu ya Chashi Bilombe na mchezaji wa saba kwenye jumla ya upigaji penalty. Akisubiri maamuzi, lakini Digea ananesa nesa tu golini. Mulo anapumua mwanaume. Mulo anamhamisha. Horo nguo ya maana sana ile. Golikipa ameenda Lubumbashi, magoli yamebaki Bujumbura. 3-3 inasoma. Lakini Fadhili Kachimuka ndiye mchezaji wa nne kwenye jumla ya upigaji penalti upande wa timu ya R1 akiwa ni mchezaji wa nane. Ni 3-3 inasoma kwenye mzani, lakini R1 wana penalti mkononi.
Anaenda fundi wa kabumbu Fadhili Kachimuka Sakumba. Wakipachika penalti mbili R1 watakuwa moja kwa moja wanafuzu hatua ya nusu fainali. Sakumba anamwangalia Jospe. Sakumba anashinda penalti. Ameiba, wanasema ameiba, ameiba. Sakumba anaambiwa arudi, ameiba Jospin Yonkuru. Ameambiwa ameiba, subiri tuone. Sakumba tena amepewa mtihani. Sakumba anarudishwa tena kati. Wow, alifanya hivyo hivyo Rika na akapachika. Subiri. Anafunga Sakumba na anasema nimeiweka juu sasa. Penalti ya tano upande wa timu ya Shashe Bilombe. Penalti ya tano upande wa timu ya Shashe Bilombe, wakati tayari Jama Star Amulo alishinda penalti. Anasimama nyuma ya kabumbu sasa. Anashindwa penalti Raimoni Kabu. Anawane wanafuzu moja kwa moja hatua ya nusu fainali. Mashabiki wanapata raha duniani.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.